Karibu katika lesson 20. Bado tupo kwenye past continuous tense. Tunajifunza kujibu maswali katika past continuous tense. Kumbuka tunasema masomo haya ukiyataka kwa kina na kwa undani yapo katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Sasa tuna mifano hapa. Kwa mfano umeulizwa, je, Juma alikuwa anacheza? Kumbuka kinachotambulisha past continuous tense kwa Kiswahili ni kusikia li na na. Je, Juma alikuwa anacheza? Sasa hapo tuna majibu mawili kwamba ndio alikuwa anacheza na hapana hakuwa anacheza. Labda ukitaka kusema sijui unasema I don't know, au labda unasema maybe. Lakini sasa sisi tunaangalia majibu ya ndio na hapana. Kwanza swali hili tunalibadilisha kwenda Kiingereza. Je, Juma alikuwa anacheza? Was Juma playing? Kumbuka kwa sababu umesikia li na na. Li na na tulisema lazima was isikika, iwepo au wa, afu kitendo lazima kiwe na ing. Kwenye continuous tenses zote, haijalishi ni ya past, ya present au ya future, continuous tenses zote ni lazima kitendo kiwe na ing. Iwe ni kwenye kutoa taarifa, iwe ni kwenye kuuliza swali, iwe kwenye ni kujibu, na kujibu iwe unakubali au unakataa, lazima ing iwepo. Kwa hivyo sasa hapa unaulizwa, je, Juma alikuwa anacheza? Was Juma playing? Ndo swali lake. Unajibu ndio, alikuwa anacheza. Na tuangalie ndio, hii ni ndio, sio ndiyo. Ndio ni kumaanisha ni yenyewe, lakini ndio ni kukubali. Kwa hivyo tunasema ndio alikuwa anacheza. Ndio ni yes. Hii a ni nani? Ni yeye. Unakuwa unasema he. Li na na ni was. Kwa hivyo unasema yes he was, inaweza ikawa kifupi chake. Lakini kama unataka kutumia neno playing, unasema yes he was playing. Huwezi ukasema yes he played. Kwa sababu hatuko kwenye ed, huku tuko kwenye kutumia was na wa na ing. Kwa hivyo usije ukaulizwa swali kwenye tense moja ukajibu kwenye tense nyingine. Ati was Juma playing? Yes he played. Ushatoka kwenye tense. Unaulizwa Juma alikuwa anacheza, ukasema ndio alicheza. Ushatoka kwenye tense hata kwa Kiswahili. Kwa hivyo ukiulizwa je, Juma alikuwa anacheza, sema ndio alikuwa anacheza, au hapana hakuwa anacheza. Kwa hivyo turudi, unaweza ukajibu yes he was au yes he was playing, zote ni sahihi, au ukasema yes. Lakini sasa ile tulisema kwa lugha ya kawaida na ya staha, usije tu ukaishia kwenye yes au no. Mtu anaona kidogo kama sio lugha ambayo ina adabu. Twende kwenye kukanusha. Kwa mfano unauliza, je, Juma alikuwa anacheza? Was Juma playing? Unasema hapana, hakuwa anacheza. Na sasa hapo ndio ujue tofauti yake, usije ukasema hapana alikuwa hachezi na hapana hakuwa anacheza. Hivyo hizo ni sentensi mbili tofauti kwa Kiswahili. Ukipata kitabu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili kinakufundisha sio Kiingereza tu, lakini kinakufundisha hata Kiswahili sanifu. Kwa hivyo kuna tofauti ya hapana alikuwa hachezi na hapana hakuwa anacheza. Kwa hivyo ujue ipi ni ipi sahihi. Kwa hivyo ukisema hapana hakuwa anacheza, unasema no ndio hapana. Hakuwa, yeye ni nani? Ni nani hiyo? Ni yeye. He hakuwa, hii ni kukanusha li na na. Ukisema alikuwa ana, hakuwa ana. Sio usije ukasema hapana alikuwa hachezi, hapana, sio sahihi. Ni hapana hakuwa ana. Kwa hivyo kinyume cha alikuwa ana, kinyume chake ni hakuwa ana. Kwa hivyo hii ku inakuwa ni kinyume cha li na na. Kwa hivyo tunapata was alafu unaongeza nt ambayo ni kifupi cha not. Kwa hivyo unaweza ukasema no he wasn't. Wasn't ni kifupi cha neno was not, au bado ukasema no he was not, bado ni sahihi. Au kama unataka kuweka neno lenyewe kitendo ukasema no he was not playing, au ukasema no he wasn't playing. Kwa hivyo hapa Hili neno wasn't ni kifupi tu, lakini linatamkika vizuri kuliko was not. Unaweza ukasema no he was not, au no he was not playing, au ukasema no he wasn't, au no he wasn't playing. Zote ni sahihi. Hebu sasa tungekuwa tunatumia neno were. Kumbuka were tulisema inatumika na watu gani? Was inatumika na he, she, it na I. Were inatumika na we, you na they. Labda kwa mfano unauliza, je, wao walikuwa wanacheza? Were they playing? Je, wao walikuwa wanacheza? Were they playing? Unajibu ndio, walikuwa wanacheza. Unasema yes they were, au unasema yes they were playing, au ukasema hapana, hawakuwa wanacheza. Unasema no they weren't, au no they weren't playing. Hii weren't ni kifupi cha were not. Na kumbuka tulisema hili neno hatulisomi kama were, ni were. So ukifupisha hutasema weren't, utasema weren't kwa sababu neno lenyewe ni were. Kwa hivyo unasema no they weren't au no they weren't playing. Au unaweza ukaandika tu kwa kirefu ukasema no they were not au no they were not playing. Kwa hivyo hiyo ndio past continuous tense ambayo imetufundisha jinsi gani ya kuitambua, jinsi ya kutengeneza sentensi, jinsi ya kuuliza maswali na jinsi ya kujibu. Kumbuka tunasema kwamba masomo haya yanapatikana kwa kina na undani katika kitabu chetu cha Jifunze Kiingereza kwa Kiswahili. Jinsi gani ukipate maelekezo yako hapo chini, unakipata popote ulipo nje na ndani ya Tanzania. Sasa tutaingia kwenye lesson 21, tunaingia, tumemaliza na past continuous tense, tutaanza present continuous tense. Jinsi gani tuitambue na mtiririko kama tulioupata kwenye past continuous tense. Tukutane hapo. Hakikisha una subscribe Ngasa Online TV.